Imepeleka mgonjwa, wakati narudi dereva yuko peke yake, anataka bado apite katika njia hiyo. Matokeo yake ni kuleta vurugu na matumizi ambayo hayakusudiwa na mradi huo. Kwa hiyo nitoe wito na onyo, ni vema barabara zikatumika kwa mujibu wa sheria. Maeneo ambayo yana makatazo tusilazimishe kufanya hivyo. Juzi gari ya ambulance imesababisha mauaji au vifo vya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao walikuwa wamechukua mgonjwa wanampeleka kumkimbiza hospitali, lakini dereva yule bila kuwa makini aliamua kupita barabara ambayo ni no entry, anapita barabara ambayo magari yanakutana na magari, yanakinzana na magari yanayotoka upande wa Ubungo, yeye akawa upande wa kulia. Kwa hiyo akawa anapambana na magari badala ya kuelekea uelekeo mmoja, basi yeye akawa analazimisha na anaamini kwamba kwa kuwa ni ambulance basi atapishwa. Matokeo yake alikuta gari imesimama, akaigonga na akasababisha matatizo haya. Vifo vile vimesababishwa na uzembe wa kukithiri uliopelekea yeye mwenyewe kwenda kugonga gari iliyokuwa imesimama. Niseme tutaendesha operation kali, nitahakikisha hili linafanyika.